Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe.
Silaha za NATO zimetekwa, ni huko Donbas, ni huko Ugledar. Wa Ukraine walishindwa juzi juzi, wakasarenda, wakaamsha mikono, wengine wakakimbia. Katika harakati hizo wameacha silaha nyingi sana. Katika kukagua kagua silaha hizo, Warusi wakagundua kumbe ni silaha za NATO, wakaamua wautaarifu ulimwengu. Ni wizara ya ulinzi ya Urusi inasema kwamba silaha zinazotolewa na NATO zimekamatwa huko Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wamekamata hifadhi kubwa sana ya silaha na risasi zilizotolewa na NATO. Hayo yote yametokea katika ngome ya Donbas ya Ugledar. Yametokea baada ya kuwafukuza wanajeshi wa Ukraini nje ya mji huo. Ugledar ambayo iko katika eneo la kusini mwa eneo la mbele la vita, karibu kilomita 50 tu kutoka Donetsk katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ilikombolewa na vikosi vya Urusi mapema wiki hii. Mji huo umekuwa eneo la mapigano, mapigano makali sana, mapigano ya kufa mtu, piga ni kupige, tangu Agasti mwaka 2022. Sasa umeimarishwa. Sasa uko imara mikononi mwa Warusi. Katika taarifa yake ilikuwa ni siku ya Jumamosi, wizara hiyo ya ulinzi ilisema kuwa vikosi vya Urusi vilichukua mji huo baada ya kufanya ujanja wa kuwabana wanajeshi wa Ukraini na kuwakamata. Wengine wakauawa, wengine wakaangamizwa, wengine wakafyekwa fyekwa, sana sana wale kikosi cha Azov. Maafisa walisema wakinukuu askari kwenye mstari wa mbele, walibainisha kwamba wa Ukraine walipigana hadi mwisho, wakijificha kwenye migodi na vyumba vya chini kutoka kwenye safu za mizinga. Hata hivyo, walikabiliwa na mashambulizi makali sana kutoka kwa Urusi. Ilipokaribia kwamba wanaelekea kuzingirwa, ndipo walipoamua kujisalimisha, na wengine wakaamua kupitia kwenye njia za panya kutoroka kutoka katika mji huo. Katika kukimbia huko, wakaacha silaha nyingi sana katika mji huo. Wizara hiyo iliongeza kuwa vikosi vya Urusi vilikamata silaha nyingi sana katika mji huo uliokombolewa, ikiwa ni pamoja na risasi, ikiwa ni pamoja na silaha, vikiwemo vifaru, ikiwemo mizinga mbalimbali, zote zikiwa zimetolewa na nchi wanachama wa NATO. Vifaru vya Poland, mizinga ya kurusha maguruneti. Hayo mengine yalitolewa na Uturuki, mengine heti yalitoka Marekani, nyingine zikiwa ni silaha ndogo ndogo, bastora, visu, marungu, mapanga, yote yamekamatwa na yako mikononi mwa Warusi. Ugledar ilikamatwa wakati Urusi ikiendelea na operation ya mashambulizi huko Donbas. Hiyo ilitokea baada ya Urusi kuchukua udhibiti wa makumi ya miji katika miezi ya hivi karibuni. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba vikosi vyake vilikomboa jiji la Zelanoye 2. Zelanoye 2 iko karibia kilomita 25 magharibi mwa Donetsk. Zelanoye 2 haiko mbali sana na Zelanoye 1. Zelanoye 1 ilitekwa mwishoni mwa mwezi wa Agasti. Ni Urusi inaendelea kujichukulia vyake, ni Urusi inaendelea kufyeka fyeka, ni Urusi inaendelea kuonesha kwamba yeye ni mwamba.